Okay. Kama kama dawa kama kawaizo sio kizazi zaidi hapa sound ya Follow DJ niite baba la baba kutoka kitengo online hizi. Niko na picha moja safi, lakini kumbuka picha ni peru kabisa, picha mpya kabisa ya mwaka 2025. Niko na hadithi moja ya kipekee sana, lakini kama upata bahati ya kuangalia picha zile kama face ya mkali Lee Min-ho, lakini pia ukacheki picha bwana mdogo mwingine pale inakuwa kwa jina My Love from Another Star. Nafikiri picha itakwenda kukukosha zaidi, ni zile picha za time traveler, lakini sasa iko katika mikono salama zaidi, chini ya Mgojo Sondo na kuletea jabali bomba zaidi. Hapo tuko na story ya binti ambaye kwa sasa kwa bahati mbaya aliweza kumiliki kitabu ambacho kiliweza kumpeleka katika wakati uliopita, yaani katika maisha ya zamani zaidi. Lakini pia kipaji cha binti huyo cha uwezo mzuri sana wa kufanya shughuli za upishi kiliweza kumsaidia aweze kusurvive katika maisha ya falme ya kizamani zaidi, yaani Joseon ya nyuma zaidi ambako alienda kwenda. Hiyo skills yake ya upishi tu iliweza kumsaidia kuweza kusurvive katika wakati ambao ulipita, ili hali yanatokea Korea ya sasa mwaka 2025. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika mzigo bomba sana hapa ambao unakwenda kwa jina Bon Appetit, ikiwa inamaanisha mlo mwema Kifaransa zaidi. Na sasa ni chini ya Fao DJ Mgojosoni tunakuletea kazi bomba sana hapa ikiwa kutoka mwaka 2025. Kwa hiyo tuleta la bintibu tukaenjoy ile jaramba lingine kitaalamu zaidi. Pia utazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili tupe nguvu ya kusogeza chakula hapa. Chakula yao hapa kazi inatokea kitengo pale. Kwa hiyo usipate moto tu, ungana sisi ili upate burudani iliyotukuka zaidi. Hii hapa katika mikono salama zaidi. Kwa hiyo cha msingi, hebu zidi kusogea katika familia ya wajanja zaidi ili uweze kupata burudani ambazo zimetukuka zaidi. Moja ya picha bora sana kwa mwaka 2025, lakini sasa mtakuwa na historia ya dunia mbili tofauti, yaani wakati ambao ulipita na wakati ambao uliopo. Asante sana kwa time yako. Hebu tuguse katika episodi ya kwanza kibabe zaidi. Hii hapa sound ya Mgajosoni. Unajua tu hizi kazi siwezi kuachia waharibu. Yogo, tuende katika episodi ya kwanza tu. Tunaanzia hapa. De. Au sio? Hebu tuguse katika episodi ya kwanza tu baada ya kupeana mwongozo wa kutosha zaidi juu ya stori bomba zaidi hapa, wasema mpishi wa karne kitaalamu zaidi. Hebu tuendelee kuenjoy jaramba bomba zaidi ikiwa katika mikono salama zaidi. Yapo voko ya babao, au sio? Hebu tuguse tuanzie hapa. Hatimaye tunaanzia hapa. Wasema picha inaanza, kuna bibi anaonekana amekamatwa na analetwa katika baraza zima, lakini pia likiwa chini ya kiongozi ambaye anaongoza Johnson kwa sasa. Lakini pia binti huyu ni kwamba anawashangaa sana watu hawa, hatujui nini ambacho kinamshangaza binti huyu. Anaibuka mtu ambaye ni kama mfalme kwa wakati huu, anashuka tala bintibu, anahitaji kutoa tena binti. Anasema kwa kile chakula ambacho umenipikia kilikuwa na maajabu sana, hivyo inanifanya kuamini ya kwamba natengeneza kitu bora zaidi, na kuanzia leo wewe ndio utakuwa mkuu wa wapishi katika jumba la kifalme. Yaani bibi anachaguliwa kwamba yeye ndio atakuwa chief lawyer, yaani mkuu wa wapishi wote katika jumba la kifalme. Anasema natakiwa nipikie chakula ambacho umenipikia kama siku ya leo. Lakini sasa binti aliweza kushangaa sana, sijui kwa nini anamwomba vitu kama hivi na nini ambacho kimemleta bibie katika eneo hili. Anaonekana ni mtu ambaye anashangaa sana. Anasema basi nitafanya kadri ambavyo unahitaji, lakini pia anasema jina langu mimi naitwa Jion, nimetokea mwaka 2025. Kama bibi amekuja huku katika mfumo wa time travel. Sasa tunahitaji kurudi nyuma kidogo ili kujua nini ambacho kimemleta binti katika ile eneo kuu. Wanasema ilikuwa ni Paris katika mashindano ya upishi au mashindano ya mambo ya mahakuli kitaalam zaidi. Leo kulikuwa na watu wanachuana kutoka mataifa manne kwa swala zima la kuandaa msosi ambao utapendwa na kiongozi mkubwa sana. Basi mashindano yalikuwa yanaenda kwa namna hiyo, lakini binti kwa bahati mbaya katika mashindano haya jiko lake liliweza kuleta hitilafu kidogo. Basi akatafuta namna ya kuweza kupika katika mfumo mwingine zaidi. Muda ulikuwa unazidi kwenda, binti anafikia ni nini ambacho kitasaidia kuweza kumpatia moto kwa wakati huo. Aliweza kuona majani fulani hivi, na hapa alihitaji kutumia majani haya Kuhakikisha anaweza kuendana na muda kuweza kuandaa chakula ambacho alikuwa anahitaji kukiandaa. Anasema lakini sijaona kama kuna kitu cha usamani tofauti na kumaliza hiki ambacho kimeleta. Basi naambia binti ilibidi awashe moto na aweze kuchoma nyama katika mtindo mmoja wa kizamani zaidi. Unajua mapishi yana watu wake, alafu mapishi yana nchi zake. Unapozungumzia masuala zima ya upishi, lazima uguse China, uguse Ufaransa, uguse Korea na mataifa kama ya Turkey, Uturuki huko. Basi muda ulikuwa unazidi kusonga, lakini pia kuna wataalamu hapa. Nimeona kuna Mpemba mmoja ameingia katika mchezo hapa sasa, kizaazaa zaidi. Basi kila mtu alikuwa anaandaa, na baada ya kumaliza kila mtu kuandaa chakula chake, wanapita majaji kwa ajili ya kukagua. Bwana kwanza alisifia msosi wake, lakini hata hivyo huyo mtu alisema kwamba chakula chako hakina ladha, sio kizuri tu, kwa sababu muunganiko wako hujanipatia ladha nayoitafuta. Basi hata walivyoenda kwa mtu wa pili na watatu, naye ilikuwa ni vile vile. Lakini sasa cha kushangaza, baada ya kufika kwa binti, waweza kukuta msosi umeandaliwa na matili ambayo ametumika yalikuwa tofauti zaidi. Kwanza chakula tu, harufu kiliweza kuwachanganya. Na binti anaambia hii ina mfanano kidogo na chakula ambacho kilikuwa kinatumikwa na watu wa Joseon wa miaka hiyo, yaani chakula ambacho walikuwa wanakula the king. Basi hakika binti aliweza kupika chakula ambacho kilikuwa kiko sawa zaidi, na majaji kiukweli walimshukuru. Lakini sasa watu walikuwa na wenge zaidi, nani anaweza akaibuka kidedea kwa kushinda hizo euro zaidi ya 100,000? Lakini kitu ambacho kilikuwa best kwa wakati huu, binti aliweza kuibuka kidedea baada ya kupika ndafu iliyonona. Kizaazaa zaidi. Hiyo hapo euro utakonvert kwa muda wako ili ujue ni kama shilingi ngapi. Hii ndio zawadi ambayo binti aliweza kushinda kutokana na kuwa mpishi bora sana katika mashindano ambayo yalifanyika Ufaransa huko mwaka 2025. Basi baadaye binti akiwa anaipapasa tuzo yake, na alikuwa katika jiji la Paris. Ukiona huo mnara usiulize sana. Aliweza kupata ujumbe wa simu kutoka kwa babake. Anasema nini ambacho kinakuchelewesha? Anasema nimeweza kushinda kiasi sana kikubwa cha fedha baba, na kwa hili nakuja sio muda, kwa njia tu ya ndege. Lakini babake amwambia kuna kitu kimoja ambacho kina historia ya Joseon ya zamani. Nimekutumia kitabu hicho, kinaweza kusaidia katika mambo yako mbalimbali ya mapishi. Na binti alikuwa amepata nafasi ya kwenda sehemu moja kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya upishi katika mgahawa mkubwa zaidi, ikiwa ni ofa baada ya kushinda yale mashindano. Lakini akiwa kwenye ndege akiendelea kupata msosi tala bintibu, kuna kitu ambacho kilitokea cha ajabu sana. Hiyo wanaitaga lunar eclipse, wasema kupatwa kwa mwezi, au sio? Usipate moto, usipate joto, uko na Faru DJ. Kila kitu kiko sawa zaidi. Hatimaye kuna bwana mmoja aliweza kumwagia document za binti chai kwa bahati mbaya, hivyo ilimfanya binti aweze kutoka kidogo kwenye sehemu ya ndege aelekea sehemu moja kwa ajili ya kwenda kukausha kitabu. Ilikuwa ni katika kachoo ka ndani ya ndege, lakini akiwa anakausha kitabu aliweza kukutana na maneno ya kizamani sana. Lakini pia kitabu hiki ni kitabu cha miaka mingi sana ambayo imepita. Kulikuwa na shairi ambayo linazungumzia upendo wa watu fulani, na kwa bahati ambayo ilikuwa njema zaidi, binti aliweza kuyapitia yale maneno na kuyatamka, na hapo ndo shida ambapo ilivyoanza. Naambia kwanza kitabu kiliweza kuwaka, alafu kadri anavyozidi kupiga mshindo watu waweze kumsaidia, hakuna ambaye alikuwa anaweza kumsikia. Sasa kitu ambacho kinatokea hapa wanasema ni time traveler. Basi aliweza kujikuta anavutwa na nguvu ya kitabu kile aweze kuingia ndani ya kitabu ambacho alikuwa anakisoma, kwa sababu kuna peji ambazo amezigusa hakutakiwa kuzigusa. Basi moja kwa moja binti aliweza kujikuta amenaswa na mtego katika eneo ambalo itambui kwa sasa, lakini eneo lilikuwa ni la kizamani sana. Hapa kuna dia anawindwa, huyo ni swala au paa anawindwa na wanyabumbu. Unajua michezo ya uwindaji ni asili ya mapenzi katika jumba la Korea lolote lile. Basi Chalia anapowinda anapata kumbukumbu ya machungu zaidi, hivyo anamweka mnyama kwenye target. Huyu ni nani ambaye anafanya uwindaji? Kumbuka hapa tumerudi nyuma kidogo kujua nini ambacho kilimfanya binti aweze kuingia katika miaka ya zamani zaidi. Nafikiri muktadha umekapata sawa zaidi. Basi hatimaye afanikisha kumjeruhi yule mnyama, lakini Enuchi alikuwa na wasiwasi sana. Enuchi anachochang sioni. Anambia nafikiri tungeweza kurejea katika jumba la kifalme, kwani kuna jambo la muhimu sana. Lakini hata hivyo mtaalamu kwa siku ya leo alisema anahitaji kuitumia kwa ajili ya mawindo. Leo anasema ilikuwa ni miaka 10 ya kumbukumbu ambayo itakiwa bwana mdogo aweze kuhudhuria kwa sababu ilikuwa ina maana sana katika ufalme. Basi Queen Dage aliweza kutoa mwongozo wa kwamba ana wasiwasi kuna kitu ambacho kinatembea katika fikra za kijana wake, ndio maana anashindwa kutambua umuhimu wa hilo jambo. Anasema inakuwaje anaenda kwenye shughuli ya uwindaji ili hali ni wakati wa kitu chenye kumbukumbu ya zamani zaidi. Lakini bibi anasema kuna kitu ambacho najaribu kukumbuka, huenda ndo kinamfanya hawe katika wakati huo. Basi katika baraza huko mawaziri mbalimbali wakiwa wanasubiri kuona mfalme anatinga katika kiti ili aweze kufanya mchakato wa kukamilisha sherehe. Mpaka sasa kulikuwa ni mizozo mbalimbali na kila mtu anaongea la kwake juu ya mfalme ambaye kwa sasa hajaonekana kwenye kiti, ikisemekana ya kwamba yuko katika shughuli za mawindo. Watu wanasema ina maana anashindwa kuheshimu juu ya utamaduni na mila ambazo tumejiwekea. Lakini sasa bwana mdogo upande wa pili anasema siku ya leo anahitaji kufanya shughuli ya uwindaji mwanzo mwisho. Basi Machalio alifurahi sana kwa sababu aliona leo atashinda polini kuendelea kupata kitoweo cha kutosha zaidi. Lakini pamoja na hayo, The King kuna kitu ambacho nakifikiria katika akili yake. Anasema Angry Yeo ni nyota ambayo inaonyesha kitu ambacho kina tofauti zaidi, yaani mwezi ambavyo unapatwa kuna jambo la tofauti huwa linatokea. Sasa upande wa pili kwa binti amenasa katika mtego mmoja wa kamba kwa anajiuliza sasa ni wapi hapa alipo. Cha kwanza alihitaji kuchukua simu yake ili aweze kupiga, na cha kushangaza alikuta mtandao ni hela ya network haipo kabisa. Anajiuliza ni wapi sasa huku, lakini anakumbuka ni kwamba alikuwa ndani ya ndege. Nasema hebu acha tunge kwa sababu kuna shida kidogo ya umeme. Hatimaye amerejea akiwa sawa zaidi. Basi moja kwa moja chuma inaunga pale pale ambapo ilikuwa imeishia, yaani kishoka ambapo tulikatia ndio tunapounganisha. Ila siku hizi kuna muda wa zinajitafsiri zenyewe. Hizi mambo hizi kizazi zaidi. Binti anakumbuka kumbukumbu ya kwamba alikuwa katika eneo la bafu na ni ndani ya ndege. Lakini The King anamuona Fox hapo, huyo mnyama bwea anaambamba. Kaona mbona mawindo. Binti ashangaa mbona huku 5G haishiki baba. Kwa hiyo ghafla alikuta mishale tu inapita pembeni, yaani nchale kwamba anamwinda Fox, lakini kwa bahati mbaya akakata ile kamba ambayo ilikuwa amefunga bibi, hivyo binti aweza kudondoka chini. Anasema yule ambaye anamwinda mpita upande huo. Sasa Chalia anamuelewa, ukizingatia binti amevaa mavazi ya kisasa na amevaa mavazi ya kitofauti. Yeye tosha ya kuamini anamuona usasa anaweza akawa ni mzimu ambao unazungumziwaga. Anasema huenda ni nine takes fare, ni yule bwea mwenye mikia 9 alianza kumwinda bibi. Binti ni kizaazaa zaidi. Binti akaona miguu nisaidie, je nikaanguka kwa huyu mnyaturu. Kaka huyu mbona eleweki? Mwanaume anakuja tu. Sasa binti katika kimbia kimbia afika sehemu ambayo anasemaga ni kiama, ni kikomo. Ajaribu kutoka kitu kaweze kumsaidia. Anaambia ni Korea, nini ambacho unafanya wewe kaka? Ina maana hujui kile ambacho ulikuwa ukitafuta kimeenda kwa njia gani mpaka unaniinda mimi? Hebu jitambulishe kwanza kwangu wewe nani? Nyaturu ongei. Anachohitaji ni kuweka target. Lakini shida ni kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatoa kitu kama mianga iliweza kumpunguza mwanaume wenge. Hapa kuna kitu kilianza kuingia katika akili yake. Anasema niambie wewe nani? Hapo ni habari ya episodi ya kwanza tu. Hebu tukutane katika episodi ya pili kujua nini ambacho kitajiri katika mzigo bomba sana wa pa. Wasema chuma inakwenda kwa jina la Bonia Petete. Kifaransa na chenyewe kila mambo yake zaidi. Yao wanasema ni mlo mwema. Lakini sasa sisi tutaita tu mpishi wa kisasa ili tupate jina ambayo itatusaidia kwenda na kamuongozo kidogo. Sasa tofauti na hapo ulimi utakuwa una mfupa. Lakini pia sasa unaweza kwa like, kwa comment, kwa share, kwa subscribe popote pale nje na ndani ya Tanzania. No. Hii hapa picha ikoje ambayo imetafsiriwa na madj wakali wote wa Tanzania kwa 0686414059. Njoo kwenye utawala, njoo kwenye ufalme, njoo kitengo pale Pamgejosoni upate nakala ikiwa iko complete zaidi. Ila hapo ulikuwa unasikiza sound ya kakao, sound ya mjombao, sound ya babao, nauita Falu DJ kama kawa kama dawa kama kawaida. Tuendelee kuchambua jalamba bomba sana ili hapa. Utatisha ukizidi kulike, comment, kushare na kusubscribe ili mambo izidi kupenya na kuchana mawimbi zaidi. Lese chao kamsamida. Hatimaye tena ndugu yetu tunasonga na episodi safi ya pili Wa chuma inakwenda kwa jina la Bon Appetit. Bon Appetit. Ai, Kifaransa hiki tukitafutia namna. Wasema ni mlo mwema. Hii hapa kumbuka ndio kitengo pale GC Production, lakini katika mitambo safi zaidi ya Follow DJ. Tukubomba tuko sawa zaidi. Leo tusogeze jamba katika episode ya pili kupata burudani ya kile ambacho tumekisubiri takriban siku mbili. Hii hapa Mgojosoni, kisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kuwafikia watu wengi zaidi. Hii hapa sauti ya Faru DJ, sauti ya kitasa, sauti ya Mgojosoni zaidi. Hebu tuguse katika episode ya pili tu kujua nini hatima ya binti ambaye kwa sasa anafikiria yuko katika swala la maigizo, ili yale yamerudi karne ya nyuma zaidi, yani kipindi cha Joseon na sio kipindi cha Korea ambayo mwaka 2025. Hebu tuende songe tupate burudani bomba zaidi hapa. Lakini pia hii picha unatakiwa usikose kwa sababu ina vitu vingi sana ambavyo ni vya kitofauti zaidi, lakini ni picha ambayo inasimamiwa vyema zaidi na Faru DJ. Hebu tucheki online kwa 0686414059 kwa maoni tu, lakini pia kama unataka hapa picha cheki na namba hiyo itazidi kusonga zaidi. Here we go as usual. Aha. Okay, as usual tena hapa Sound ya Faru DJ kutoka GC Production Jumba la Burudani. Na sasa ni katika mikono salama zaidi. Tuko na picha moja bomba zaidi. Hii hapa katika msimu wa pili tu wanaita Bon Appetit. Ah, Kifaransa ni kamzozo zaidi. Wasema ni mlo mwema. Na sasa kumbuka napigwa na baba la baba Mgojosoni kutoka GC Production Jumba la Burudani, nazidi kusababisha mambo yazidi kuwa sawa zaidi. Hii hapa kidude hautaki kugusa, maana inapigwa live. Hebu tuanzie pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita ni kupata muktadha sahihi wa burudani bomba sana ya paa. Basi kilikuwa ni kipindi ambapo wakiwa juu kabisa kilele kwa mabishano yalikuwa ni mazito sana, kwani watu hao wanashindwa kuelewana. Mara anasema binti ni mzimu, lakini pia binti anadai kwamba mtu huyu huenda ni mwigizaji tu, hivyo kila mtu anaamini mwenzake yuko katika upande wa drama zaidi. Asema kama ongeza ungeshuka tu ili tuweze kumalizana zaidi. Mara anasema huu ni mzimu. Binti anamwambia mimi na tuzo nyingi sana na mkanda wa mapigano, najua taekwondo, kung fu na michezo mingine mbalimbali. Kwa kama unajiweza shuka tu uchape. Basi mwanaume anasema haina noma, kwa sababu unahitaji mchezo uchezwe, basi acha nishuke. Mwanaume akachomoa bereta, pia akachomoa hiyo panga peru kabisa. Anasema leo ndo kwenda kumaliza habari ya maisha yako. Lakini binti anajaribu kuzuia. Na sasa ni kwamba kifaa ambacho alikuwa nacho binti kiweza kutupwa mbali na mtu huyo. Na mtu huyo kwa sasa anahitaji kuwapoteza maisha ya binti, akidai kwamba huyo ni mzimu tu, sio binadamu, kwani watu hao wana tofauti sana katika masuala ya time travel. Yaani kuna mmoja yupo wakati sahihi, yani 2025, lakini kuna mmoja amerudi karne zilizopita. Lakini sasa akiwa hapa, kuna mtu aliweza kurusha kipande cha mshale kikaja kikamchoma bwana huyu. Mtaalamu the Prince alisema the Lebo alimrukia bibi anaweza kutemka naye katika kibonde kimoja kirefu sana kwenda chini, lakini baadaye waliweza kufika wafanyakazi wake wanamtafuta sana mkali ni wapi ambapo ameenda. Lakini tukirejea katika eneo la soko, kuna viongozi wawili wanapita wakubwa sana, wakiwa na majigambo mengi sana. Kuna mmoja ni waziri mkubwa sana katika kitengo maalum, akiwa na mtoto wake kwa sasa ambaye amemchumbia binti ambaye anatokea katika jumba la kifalme. Hawa watu wana biashara yao, tutakwenda kujua mbele zaidi. Hai sasa upande wa pili huko, basi bibi alifanikiwa kutoka kwenye maji akiwa na mtaalamu. Alipomwangalia mwamba akamwona na kipisi cha mshale katika eneo lake la kifua, hivyo alihitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kumpatia huduma ya kwanza mtu huyu. Hata hivyo binti kwa sababu alitoka katika wakati wa mbele zaidi, anaweza kumfanyia huduma ya kwanza mtu huyu kwa kutumia vifaa vichache alivyokuwa navyo. Kitu cha kwanza aliweza kukata ule mshale tu, lakini kabla hajamaliza mtu huyo aliweza kuebuka na kuchomoa kakisu. Anasema nimekusaidia, lakini bado unahitaji kunizuru tu. Sasa ningekuwa mtu mbaya ningewezaje kusaidia? Sasa kalikuwa ni kamzozo kwenye Swala la kugombania kisu kwa wawili hawa. Basi binti alionyesha madoido mengi sana ya matumizi ya kisu. Lakini kumbuka binti ni mpishi tu, na basi staili zote anazotumia ni staili za jikoni, lakini anamtisha mwanaume. Mwanaume akajua huyo hamna kitu, hizi ni mbwembwe tu. Hatimaye tuwazidi kusonga tara bintibu na kichuma hiki hapa. Usipate moto, usipate joto, tara bintibu endelea kutea jambara jaramba bomba zaidi. Hatimaye mwanaume alimweka binti katika mikono yake. Sasa shida, kisu kilikuwa mbele, walikuwa ni pukushani ya kuweza kukipata kisu ili kuweza kumdhibiti mwenzako. Mchezo ulikuwa mzito sana, lakini sasa kutokana na pukushani zile, basi wa binti alifanikiwa kwa mtu wa kwanza kukifikia kile kisu, na hapa alikuwa anahitaji kumtuliza mwanaume ili mambo yakae sawa zaidi. Sasa kwa bahati mbaya alimgusa, hajaguswa na kichwa wewe, yaani alifunuliwa huyo mtu. Alitulia, afu binti anaangalia hii kichwa ya mtu au kichwa ya kondoo, bora imeweza kumtuliza huyo mnyaturu. Basi baada ya binti ambacho alihitaji kufanya kilikuwa ni kitu kimoja cha kuweza kumtuliza mtu huyo kwa kumfunga kamba nyingi na kuhitaji kumfanyia mahojiano maalum. Aambie Mnyaturu, hebu inuka hapo. Anasema kwa hali ulionayo kwa sasa unatakiwa chini ya kontrol yangu, tofauti na hapo takuacha hapa uweze kujisembenza zaidi. Lakini mwanaume aliweza kubaliana tu. Anaambia kwa hiki ambacho unafanya ni kama unamchezea mfalme. We Guyeo. Yaani Guyeo ikiwa inamaanisha kwamba ni mzimu wa kike. Tafsiri ya Korea tumepita huko, wasipate moto zaidi. Lakini upande wa pili katika jumba la kifalme, kuna mama analeta umbea, analeta ubuyu. Anasema hadi sasa hajapatikana mtu huyo, ni wapi aliko. Lakini mama anarejea kumbukumbu ya nyuma kabla hajaingia katika jumba la kifalme. Kuna kesi ambayo ilikuwa inamkabili ya kwamba aliweza kufanikisha mauaji ya mtu mmoja mkubwa sana, hivyo alikuwa amepatiwa adhabu ya kifo. Lakini miongoni mwa mawaziri wakubwa sana walimfuata mwanamke huyo na kusema kuna jambo analihitaji. Akamwambia, kwani unataka kuichapa kwa wakati huu? Akamwambia, hapana, mimi kuna msaada ambao nautaka kutoka kwako, na yule mtu ambao unadhania ulimuua wewe ni kwamba huwezi ukaua mtu. Kiukweli yule mtu hakumuua wewe, ni namna tu ambayo imetengenezwa. Kuna favor ndakupatia kama utaweza kufanikisha kile ambacho nakihitaji kwa ushirikiano mkubwa zaidi. Basi mwanamama alimwamuru kijakazi wake ambaye anafahamika kwa jina kwa Chunua apeleke taifa kwa mtaalamu. Mwanaume waziri anapewa taarifa ya kwamba tayari anaonekana kuna mshambuliaji muuaji ameweza kumshambulia Prince. Mpaka sasa haionekani Prince yuko wapi. Lakini pia katika department kikao maalum akiwa na mawaziri wadogo wadogo, aweza kuambia juu ya kile ambacho alikubaliana. Anasema hili swala limetokea katika muda ambao tukupanga, lakini kama kuna mtu amejaribu kujihusisha na hiki, nafikiria njia yake itakuwa nzito zaidi, kwa sababu sisi tunahitaji kwenda na mipango. Lakini sasa upande wa pili kwa binti, jamaa anazidi kumsisitiza ya kwamba mimi ni mfalme wa Joseon, kwa hiki ambacho unafanya ni makosa makubwa sana, kwa wakati mwingine itanifanya nisije kuwa na huruma kwa upande wako. Anasema kwa hiyo kivazi hiki cha dragon na kufanya ufikirie mimi nitakuona wewe ni kama mfalme, eh? Hebu acha kufanya mambo haya, kwa sababu hata mimi nilivyokuambia kwamba ni chifu, yani mpishi, kuweza kunielewa. Sasa mimi nitakuelewa vipi ili hali wewe ushindwa kunielewa katika mwongozo wa kitu cha kwanza ambacho nikwambia. Hayo mwanaume ambia kitu kimoja tu, mimi ndo mfalme wa hili eneo ambalo unalifikiria wewe kwamba ni eneo la kihistoria zaidi. Yaani binti mpaka sasa anajua yuko kwenye ndoto, lakini kizaazaa cha mambo ya time travel. Walifika katika eneo moja na binti baada ya kuona kijumba kidogo alihitaji kujihifadhi hapa, lakini nimwambia hapa panaitwa Sagonji Forest, ni sehemu pekee ambayo nafanya shughuli zangu za uwindaji. Anasema unazungumzia mtu ambaye alikuwa kwenye kitabu ambaye anafahamika kwa jina Yue Gen, miongoni mwa wafalme ambao walikuwa wanatumia mabavu sana katika suala zima la kuweza kuongoza. Lakini kama unasema ni mfalme wa Joseon kwa wakati huo, mbona una skendo mbaya katika vitabu ya kwamba ni mtu ambaye uliishi kwa ajili ya kuwatesa watu, lakini pia ni mtu ambaye alifanya unyanyasaji mkubwa sana wa maeneo. Anasema unamzungumziaje mfalme namna hiyo? Anasema ina maana hata huna aibu.
Hiyo ni juu ya historia tu ambayo nazungumza. Kwa hiyo simaanishi kwamba wanaweza wakawa mfalme. Na kwa wanaume kama anatakiwa nikutendee kitu kama hiki, na hii ni kama adhabu tu ya usumbufu. Lakini pembeni binti aliona mavazi fulani ya kale, hivyo alihitaji kuyavaa na kujiweka sawa zaidi kutokana na misukosuko mingi sana aliyopitia. Wanamwambia fanya unachofanya, ila wakati ukifika biashara inaweza ikaja kuwa mbaya sana kwa upande wako. Lakini binti ahisi kuna mchakacho katika eneo moja. Kweli ndani huko kuna bibi alikuwa amejificha. Binti huyo alimshambulia sana na kusema, rudisha mavazi yangu ambayo umeiba. Lakini binti alijitahidi kumtuliza mtu huyo, akihitaji kupata mwongozo wa vitu fulani. Anasema umeshindwa kunielewa juu ya situation ambayo ipo. Hasa utaingiaje kwenye nyumba ya mtu na kuweza kuchukua mavazi? Na hapa ni Sojong, sehemu ambayo mfalme anapumzika badala ya kufanya shughuli zake za kilinzi. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu Gempo, ikiwa inamaanisha mfalme yani. Anasema kuna mzimu ambao waga unakuja kipindi hiki, yani mzimu wa kike. Hivyo nimekuja kujistiri hapa ili balaa lisije likaja kunishika. Binti anasema nafikiria mnaigiza movie, basi movie inavutia sana ya kihistoria. Anamuuliza huu ni mwaka gani? Sasa zamani walikuwa wataji miaka, wanataja tukio. Anasema ni Blue Monkey, na hii hapa ni Sejong Forest, mali ambayo inamilikiwa na The King. Yeye anajiuliza hii ni ndoto aina gani? Lakini sasa inakuwaje kwenye ndoto tena? Nasikia njaa. Yaani unaota ndoto afu unasikia njaa. Binti akaanza kuhisi hapa kuna namna haijakaa sawa zaidi. Kaanza kutuliza akili. Anasema nahitaji kulipata begi langu ambalo nilipoteza katika kilele kimoja juu sana cha mlima. Lakini pia kuna mtu ambaye yuko hapa, ila anahitaji kuandaa msosi kwa sababu vile ninavyojisikia najisikia vibaya zaidi. Basi kumbuka binti ni mchafu, yaani ni noma sana katika swala la mapishi. Anahitaji kupika msosi mmoja wa kiwango zaidi ili aweze kuchapa, ale ashibe, apate nguvu, ili aweze kurejea kwenda kutafuta kimkoba ambacho anasema amekiacha katika cliff huko katika kijimlima kidogo zaidi au bonde. Basi alianza ushirikiano na bibi huyo kwa ajili ya kuandaa diko tu ili aweze kupata nafasi ya kula msosi na mambo yakae sawa. Haya, kumbuka kuna vitu ambavyo vilikuwa katika makoti aliyoyavaa, alihitaji kuvijumuisha katika msosi wake wa leo. Hata hivyo aliandaa jiko vyema tu kwa ajili ya kuhakikisha anapika msosi ambao unakuwa bomba zaidi. Hao ndo wanapika. Chana nao mantilie wali buku, alafu unashangaa wali nyama. Wewe uogopi? Kizaazaa zaidi. Bwana, kumbuka picha inakwenda kwa jina la Boni ya Petete. Wasema mlo mwema au vipi? Vyovyote ambavyo utahisi inaingia katika akili yako. Lakini hapa inapigwa kutoka kitengo ZC Production, jumba la burudani. Huu ni Baba la Baba kutoka ZC Production. Azidi kutala bindari. Hapa tamthilia bomba zaidi. Basi naomba binti aliandaa miongoni mwa chakula bora na bomba zaidi akiwa amekiandaa katika mazingira ya kijijini, lakini mchanganyiko wa msosi huu una muunganiko wa vitu vya current year, yani mwaka 2025. Aambia jaribu kula kama unajisikia njaa, lakini mtui kwa sasa alikuwa ni kama yuko tayari kula kwa sababu ana wenge zaidi. Basi wakiwa wanahitaji kupata msosi, mwanaume ajitambulisha tena kwamba yeye ni Gumpyo, akiwa anamaanisha yeye ni mfalme. Anasema nyinyi wawili mna shida gani? Basi binti alihitaji kuchanganya msosi huo, lakini shida ni kwamba alikuwa ameweka pilipili, yaani kachili ka kutosha, alafu analichanganya diko. Unajua mambo kidogo ya nyuma, pilipili ilikuwa ni adimu, hivyo itokanayo katika wakati wa mbele zaidi. Anasema kama hajisikii kula, hebu tuuchape msosi wote tuumalize. Akampelekea mwanaume sasa, anampelekea mwamba aweze kufinya, lakini mwanaume kila akijaribu inakuwa chafu. Aambie chakula lingi kiasi hicho, nawezaje kulimeng'enya? Basi akampatia kachakula kidogo tu mtu huyo ili aweze kula kiutaalamu zaidi. Lakini mwanaume baada ya kuonja diko tu alifurahi sana, lakini shida ilikuwa ni pilipili. Alikohoa mkohoa wa hatari. Hata ubibie mwingine alivyoonja akasema, mbona pilipili imezidi? Wanataka tufe au? Mama, punguza hiyo pilipili. Anatafuta maji yako wapi? Sasa binti ajali anafukia tu. Anasema basi kama mnaona ina pilipili, Acha ni usambaze wote. Au binti akasema pilipili kila mara ya kwanza, mara ya pili haiwezi ikakusumbua. Anasema hongera kwa kutambua kama ni chakula chema. Basi walianza kuufinya msosi mpaka msosi unaelekea kukata. Mwanaume alambi kitu kwa sababu amedai ya kwamba kuna pilipili. Lakini baadaye binti aliweza kumpatia kijiko kingine, na mwamba kwa wakati huu baada ya kula aliweza kupata hisia moja ya nyuma zaidi. Hiki ni chakula ambacho alikuwa anapikiwa na mama yake miaka ya nyuma zaidi. Ilirejesha katika kumbukumbu ya zamani sana. Asema anawezaje kupika chakula ambacho kina ufanano na kile ambacho alikuwa ananipikia mamangu. Hii ilimshtua sana mtaalamu. Lakini sasa huko upande wa pili, kikosi maalum kikiwa na bodyguard mkuu kutoka katika jumba la kifalme wazidi kumtafuta mwamba. Lakini sasa mabinti wanafunga safari ya kuelekea upande ambao binti anasema ameacha handbag lake. Basi wanamfunika mwanaume vyema, alafu kisha wanasepa kwenda kutafuta hilo handbag. Begi cha bibie huyo inatokea maisha ya mbele zaidi. Hayo wafika katika maji, huyo binti anaogopaga maji, si unajua tena kuoga kama changamoto, maji yanakuaga kama anamiba hivi. Hayo wanaume wamefika na kumkuta prince mtaalamu mwenyewe the king. Wasema tumefika mkuu. Anasema kuna watu wamenifanyia uzalishaji mkubwa sana, watu hao wanahitaji waweze kupatikana kwa hali na mali. Lakini binti baada ya kupata maji kujiweka sawa zaidi, anashangaa akiwa katika ile eneo hili, akiwa anahitaji kuelekea sehemu ambayo anadai ya kwamba kuna begi lake. Alipata hisia ya kitu cha ajabu zaidi juu ya kile ambacho anakiona katika macho yake, kiliweza kumshtua sana akiwa katika ile eneo. Anasema huku tuko Johnson na yule anadai ya kwamba ni mfalme. Lakini sasa akiwa katika ile eneo ile kupakua pekua, binti ndo anamwona mwamba amevalia mavazi tena. Sasa anapiga kelele na kumuita mwanaume asijue ni kwamba anatafutwa kwa kizaazaa kizito ambacho amekisababisha. Nafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hebu ongozana na sisi uzidi kupata burudani bomba sana hapa. Picha ndokea kitengo GC Production. Gojoson ndo naisha nyenta hivyo.